Utalii unachangia almost asilimia 17 ya pato la taifa na asilimia 25 ya fedha za kigeni. Lakini wataalamu wanasema ukilinganisha na maeneo ya utalii tulionayo Tanzania, asilimia 17 inabidi iende juu zaidi. Tunaweza kuchangia hadi asilimia 20 ya pato la taifa.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndio kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Tunatambua kwamba utalii ni sekta mtambuka na yenye wadau wengi. Kwa hiyo jukwaa kama hili la MPPD ni forum nzuri ambapo wote kwa pamoja upande wa sekta ya umma na binafsi tunapata kukaa na kujadili masuala mbalimbali ya kimkakati.
Ni mkakati mahususi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii wa kuhakikisha au kupitia maboresho ya sera, kanuni na sheria katika mazingira ya uwekezaji katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii unaanza hapa kwa kushirikisha wadau mbalimbali ndani ya sekta hii ya utalii.
Katika kuhakikisha sekta ya utalii inaongeza mchango wake kwa pato la taifa, lakini vile vile inaendelea kukua zaidi kwa maslahi pia ya wananchi wetu na swala zima la uhifadhi.
Kutokana na unyeti basi wa jambo hili, waziri mwenye dhamana kwa maana ya Balozi Dkt. Pindi Chana, waziri wa Maliasili na Utalii, naye anafika hapa na kuangalia ni kwa namna gani ushirikishwaji wa wadau hawa pamoja na serikali kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii vinaweza kufanyika kwa manufaa ya maboresho ndani ya biashara hii ya utalii.
Tunamshukuru sana rais wetu kupitia mradi wa Uviko, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa almost bilioni 90.2. Mlima Kilimanjaro tumeboresha maeneo ya helipad, tumenunua vifaa, mitambo mbalimbali katika hifadhi zetu ambazo mitambo hiyo itasaidia mvua ikinyesha nini kukarabati barabara zio zinapitika, kufikika, mitambo ya kuchimbia maji. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele chini ya uongozi shupavu imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika haya yote tumeshuhudia yakitendeka.
Ni fursa nzuri na ni wakati mzuri sasa wa kueleza yale mambo ambayo tunaona kwamba yataboresha zaidi kufanya hii industry ya utalii iwe bora zaidi kuliko ilivyokuwa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.